Sasa naomba nisikilizeni. Naenda kumzika mwenyewe mwanangu. Sitaki mtu yote anifuate zaidi ya Dambwa. Basi. Nafikiri mmenielewa. Hayo ndio maamuzi yangu.
Baba, mimi sijafa. Mami.
Nyota mbaya juu ya paa,
Alhamdulillah. Asante Mungu. Hatimaye amejibu maombi yangu. Hatimaye amenisikiliza. Ni wewe kweli mdogo wangu?
Ni mimi dada.
kama ni uchawi, ni machozi yangu, kama ni laana, ni jina langu lisiloitwa kwa upendo.
Dada. Kwa hiyo ndio nataka kwenda kunizika.
Kwa kuwa mdogo wangu upo hai, dadako sitoweza kuruhusu uzikwe. Inuka mdogo wangu.
Maisha haya misukosuko, jirani anatabasamu, moyoni sumu.
Baba, bibi, ni mimi na nina mengi ya kuambia.
Zamda, kazi nimeifanya mimi. Wewe unakuja tu unachukua kiurahisi kabisa. Umeniona mimi mtoto au vipi?
Kwanza nikushukuru. Sitakuwa mchoyo wa fadhila kiukweli. Umefanya kazi nzuri sana.
Na usiku huu wa leo natakiwa kuanza safari, lakini kabla sijaondoka, natakiwa niwaambie jambo la msingi sana, na mnatakiwa kukaa nalo kichwani. Zamda, Bibi Zai, hapo mlipo kati yenu anatakiwa kuwa mkuu, yeye ndio awe mwamba wa kumuongoza mwenzake, lakini sio rahisi. Ukuu huo huwezi kuupata, lazima kuna kitu kipatikane.
Mkuu, ni kitu gani hiko?
Swali zuri. Hiyo ni nyota, tena ni nyota iliyokuwa mbaya.
Kipi tufanye ili tuweze kufanikiwa kwenye hilo?
Vizuri, namaanisha kwamba huyo ni mtoto, na huyo mtoto ndio mwenye hiyo azna ya nyota mbaya.
Yeye ana uwezo wa kuamuru jambo wakati huo na saa hiyo likatendeka. Nawapa tahadhari, ikitokea mmeshindwa kumiliki huyu mtoto, basi yeye ana uwezo wa kuja kuwa adui mkubwa na kupiga vita uchawi mliokuwa nao. Ili mwepukane na yote haya, lazima mummiliki huyu mtoto. Na huyu mtoto amezaliwa kwenye familia ya Bibi Zai, yaani mdogo wako Bibi Zai ndiye amezaa mtoto aliyezaa huyo mtoto mwenye nyota mbaya.
Bila shaka huyo mtoto atakuwa Zamu.
Hapana, sio Zamu, sio Zamu. Nisiwachoshe na nisiwafanye wenye kufikiria sana, lakini huyo mtoto ni mtoto wa Fungamali.
Mtoto afunga mali?
Ndiyo, yani namaanisha ni Zulha. Sasa basi, mimi nakwenda na hili jukumu nawaachia kwako Bibi Zai, itakuwa wepesi sana, na wewe huenda ndio ukawa mkuu wa kumuongoza Zamda.
Hapana mkuu, sisi wawili tumekuwa ni wa kushirikiana katika kila jambo ambalo linatuhusu. Basi ningeomba na ili tuwe katika ushirikiano mmoja tu.
Hayo ni maamuzi yenu nyinyi, lakini niwape neno la msingi. Mkiwa wawili mtakuwa kama milioni 2, na hivyo mna uwezo wa kutengeneza chama kikubwa, na nyinyi ndio mkawa wafalme wa kutawala ngome ya wachawi. Mimi nakwenda, lakini lifanyeni upesi, kwa maana kama mtu lifanya wepesi, inawezekana mkaja kuambulia manyoya. Ikiwa nyinyi mmehangaika sana na mmetoa sadaka nyingi mpaka mnafikia umri huo mliokuwa nao na kuwa na vyeo vikubwa katika uchawi. Mimi nakwenda, acha nikatimize majukumu yangu sehemu nyingine.
Sawa mkuu, tumekuelewa. Bizai, hii jambo linatakiwa tulifanye kwa haraka sana, kwani lina muhimu ndani yake. Hivyo basi kazi na kuachia wewe.
Haina shida Zamda, kwa sababu ule ni mjukuu wangu, itakuwa wepesi sana kumpata.
Sawa Bizai, lakini ili huu mchezo uwe mzuri inatakiwa uende kwa uchezee kizani.
Sawa Zamda, nimekuelewa, nitaumalizia kizani.
Usifanye makosa, hakikisha unakamilisha hili jukumu kwa wakati. Umenirahisishia kazi, sikupata ugumu kwa mpaka hapa nilipofikia. Ashukuriwe Mungu, alhamdulillah, jambo langu limenyooka. Sijui umenielewa mamangu?
Kwa hiyo mimi nimekuwa bomboazi, sijui kitu, si ndio? Sasa nakutaarifu, mimi Zainabu binti Mnyingi sitokubali kukuacha hivi hivi. Nataka tunapambana, nijue mwanzo wako hadi mwisho wako.
Kwa heri.
Yaani wewe sitakuogopa, nitapambana hadi nihakikishe napata haki yangu. Pumbavu mkubwa wewe, una nini kabisa? Unafikiri nitakuogopa? Yaani sikogoa mwana mdodogi, yaani na mkulu mgima, lazima nipambane nagwe nione mwisho wako. Mbwala si mkulu gwe. Mwanangu, nataka nikupe kazi.
Nyota mbaya juu ya paa.
Kazi gani hiyo mama?
Nataka ukamlipue mtoto wa kakaako Dambwa.
Mtoto wa kaka Dambwa?
Ndiyo.
Haijakaa sawa hiyo. Mama, hiyo kazi mimi sifanyi.
Sikiliza mwanangu, mimi ndio mama yako. Alafu kumbuka nilikupa jina la Kombola. Hilo jina linatakiwa liende na matendo yako, sawa?
Sawa mama. Ingekuwa kwa mtu mwingine, sio kwa kaka, hiyo kazi yako mimi ningeenda kufanya. Lakini kwa kaka Dambwa hapana mama. Wewe huna wewe huruma mama yangu wewe. Eh? Ina maana haujui kama yule ni mjukuu wako kabisa mpaka unataka kumzuru. Wewe ni mtu aina gani mama? Au unataka mpaka sisi sasa tukuogope watoto zako? Eh? Mama, hii haijakaa sawa mama yangu.
Nilikupa jina la Kombola, lina maana sana. Na isitoshe nataka nikukabidhi mikoba yangu. Sasa mtu mwenyewe umekuwa laini namna hii. Kweli naweza kukabidhi mikoba yangu wewe? Eh? Mwanaume unakuwa legelege.
Mama,
Unaniona hali yangu sasa hivi naenda kwenye umri mkubwa. Kwa hiyo nataka nikukabidhi majukumu yangu yote. Sasa nataka uniambie, utafanya kazi yangu ufanye?
Mama. Sawa. Kwa sababu mimi nahitaji mikoba yako, nipo tayari kuifanya kazi yako mama.
Sawa mwanangu, ndio nilikuwa nataka namna hiyo. Mwanamume anakuwaga legelege, mwanamume supavu anatakiwa apambane kwenye kazi. Usiwe na huruma. Mimi mwenzako sina huruma na mtu. Yaani nikiamua kufanya kitu nafanya.
Nyota mbaya juu ya paa, mama alilia hadi sauti ikapwaa. Kwa ploti wanafukuza kivuli changu, wanasema nimebeba kitu cha giza moyoni mwangu.
Ema.
Shikamoo.
Maraba, maraba, mjambo. Njoo Ema. Mama yupo?
Hayupo.
Baba naye?
Wote hawapo.
Wameelekea wapi?
Wameelekea msibani.
Ah, okay. Kwa umebaki peke yako hapa?
Mm.
Sawa, sasa mwanangu, kuna sehemu moja inabidi unipeleke.
Sehemu gani?
Ah, kuna sehemu moja hivi. Hapo tu. Tunaenda chap, tunarudi. Sawa?
Sasa baba, Ema, nenda kanisubiri mbele kidogo, sawa? Mimi najisaidia, sawa? Nakukuta mbele mwanangu, sawa? Haya, sawa sawa. Sasa acha nifanye kazi. Emma, kwisha habari yake. Sasa mama amekwenda kufurahi na nimemfurahisha vya kutosha kabisa. Kwa kazi hii asiponipa tunzo, sijui.
Nyota mbaya juu ya paa.
Mke wangu Chagua.
Abe mume wangu.
Lile tukio tokea pale, toka nazaliwa sijawahi kuliona hata mara moja. Ndio leo kushuhudia ile tukio.
Mume wangu, hata mimi sijawahi kuona. Umepelekwa kwenda kuzikwa, umerudi nyumbani. Haya, leo baba ametoa maamuzi kwenda kuzika, maiti yale imefufuka. Kwani hii familia ikoje? Mbona sielewi? Huu msiba umekuwa na makingamo makingamo tu.
Mke wangu Chagua, hii ni familia yangu mimi, lakini kwa mambo yanayoendelea sina muda mwingi, lazima nitengane nao, kwa sababu siwezi kushirikiana na watu ambao wako tofauti na mimi.
Lakini kumbuka ile ni familia yako mume wangu.
Ni kweli familia yangu mimi, lakini mimi na moyo wa damu, sina moyo wa chuma. Kwa vitu kama hivi vimenichosha. Mke wangu.
Abe mume wangu.
Mbona mlango umefungwa? Mtoto yuko wapi?
Emma mimi nilimwacha hapa nyumbani akiwa na mwenzao akawa anacheza mdako hapa. Sasa sielewi atakuwa ameenda wapi.
Mke wangu, najua mimi nilishakwambia usimamizi wa mtoto ni mbovu sana wewe. Kwa nini? Kwa nini lakini? Umeona yanajirudia sasa masuala yako. Nimekwambia simamia vizuri mtoto wangu. Asizule ovyo mtaani. Umeona? Umemwacha yuko wapi? Yuko wapi? Hebu tuende kutafuta mtoto. Twende.
Nyota mbaya juu ya paa.
Mama, kazi yako nimeshaimaliza.
Na isitoshe muda ule ule ulioniagiza nikaenda nikaifanya kazi yako kwa usahihi kabisa. Na mama, nilichokuwa nataka kuahidi moyo wako na moyo wangu, kwa sababu ni kazi ambayo naipenda sana. Kwa hiyo siwezi nikaiacha kuifanya, nikaifanya na nimethibitisha kuwa nimeshaimaliza kila kitu.
Sawa mwanangu, nitakupa maua yako.